Kwenda vituo vingine, na hivi sasa tukaamua bora tuje tutembelee sehemu nyingineyo, sio kila siku sehemu hizo hizo tunarudia hizo hizo. Huwaga wakati mwingine tuna organize kwenda kuchangia damu, wanaokuja wanakuja, wengine wanaogopa kwenda kupima ukimwi, wanatukimbia. Lakini huyu hapa, huyu ndo kiongozi mkuu. Afadhali nishikie. Huyu bwana ndo kiongozi mkuu, anaitwa Emmanuel Zulu Koda Jeala, na mimi hapa Osman Bai ndo mhasibu mkuu. Hela zote zinapitia kwangu mimi. Wameniamini na wananikabidhi pesa zao, wengine hata hawanijui, wananitumia tu pesa wakiamini kwamba pesa zao zipo salama. Kwa hiyo kwa wakati huu tulichokusanya, kwa sababu sisi hatutoi mfukoni, tunatangaza, tuna motivate, na safari hii tumefanya kwa muda mchache wa wiki moja na nusu tu kwa ajili ya kukusanya hizi pesa, na tulichopata ndio hichi hapa. Ni kidogo, lakini tunaamini kwa wenzetu ni kikubwa. Kwa hiyo riziki yetu ni hiyo. Kuna wengine ambao wapo makazini sasa hivi waliowakilishwa wamewakilishwa na wapo. Kwa hiyo tunaomba muipokee na mtuombee dua. Tuombee wale ambao waliotoa riziki zao, Mwenyezi Mungu awazidishie na awajazie katika kile walichotoa, na wape imani vile vile kuendelea kutoa, kwa sababu kutoa ni imani, sio kwamba watu wengine hawana, wanavyo, na tunapigizana nao kelele lakini hawatoi. Maana kuna watu wengine tunawajua na tunawapiga kelele, tunataja na majina lakini hawatoi. Na kuna wengine ambao hata hatujui tunaongoza, lakini wanatumia pesa zao. Tutaendelea kufanya hivi na Mungu akitujalia tutarudi tena, kwa sababu kuna sehemu nyingine tushaenda tukala chakula. Sijui tunaruhusiwa kuja kula chakula? Kwa sababu mara mwisho tuna sehemu tulienda tukapiga biliani. Tunatamani sana kwamba na hapa tuje siku moja tuje kupiga biliani. Tunaomba tuwakabidhi. Sisi hatuna cha kuongea kwa sababu wenzangu tayari wameshaongea.
Dada tu saidieni kabisa.
Tukabidhi kwanza alafu
Hapana. Tutakabidhi. So amekaa huko ameshindwa kuja. Sasa kuna tatizo nini?
Tunawakilisha tayari.
Okay.
Haya, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bi Khadija Khamis Hamdani, ndo mkuu wa kituo cha Asalamu Orphan Center. Kwa kweli mimi sina la kusema ila kusema alhamdulillah ala kulli hal. Allah kuwawezesha wenzetu hawa, wanangu, ndugu zangu, watoto wangu wazuri kuja hapa inshallah, wakawaona hawana nyingine isipokuwa kuja kuwasaidia watoto wetu hawa. Nawashukuru sana na naombea dua Mwenyezi Mungu awabariki sana sana na wajazie kheri za dunia na kesho tunakokwenda, kuweza kufanya kitendo kama hichi, kuweza kuja hapa na kuwajalia watoto sadaka kama hii. Tunashukuru na tumefurahi sana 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 sana, na tunawaomba isiwe mwanzo na isiwe mwisho, bali waendelee kuja tena na tena na tena, na tunawaomba wawe mabalozi kwa wengine inshallah, waende wakaambie na wengine kwamba kuna kituo kule kinahitaji msaada, kusaidiwa inshallah. Hichi ni kituo chetu, watoto wetu, tumepewa na Mungu hawa watoto. Wenzetu wameondoka inshallah, sisi tuliobakia tuwe nao vijana hawa, tuwafariji inshallah, wajisikie na wao, wajue kama baada ya kuondoka wazee wetu, lakini kuna wazee wengine bado wapo wanatusaidia. Kwa hivyo inshallah mwambie na wenzetu waje wasaidie kama mlivyosaidia nyie, ili tupate kuendeleza watoto hawa. Wanahitaji mambo mengi, wanasoma hawa, wanahitaji pesa za skuli, wanahitaji uniform, wanahitaji viatu, wanahitaji mambo chungu nzima. Kwa hivyo wanataka kusaidiwa. Kwa hivyo alhamdulillah, nashukuru kwa hili mlilolifanya leo. Sina budi kusema Mwenyezi Mungu atawalipa kheri inshallah.
Shukrani sana. Kama tulivyosikia jamani, hawa ni wadogo zetu, ni malaika wa Mungu na sisi ndio jukumu letu. Kwa hiyo tuendelee kuungana mkono pale tunapotangaza tena, tusichoke. Ndio tunafanya matukio, tunarudia mara kwa mara, na tukitangaza tena basi tusiwe tena mpaka tunapigizana kelele mpaka tunaitana majina. Ni wajibu wetu kuchangia au kusaidia katika jamii, turudishe katika jamii, tusiachane njiani. Mazali tumelianzisha hili na kila siku tunasema kwa kuwa tumeshalianzisha tunaliendeleza. Kauli yetu mbiu sisi ni jamii na hawa ni jukumu letu. Tuungane wote kuwasaidia ndugu zetu. Kwa hiyo najua tupo imani tofauti tofauti, kuna Waislamu wengine Wakristo. Kwa upande wa Waislamu, mama yangu hapa atatupigia dua. Alhamdulillah umetoka hija, Na Diana utatupigia dua kwa upande mwingine. Ni kuomba Mungu tukupitia hii riziki tuliotoa, kwa sababu kuna wengine hawana kazi. Madam huyu hapa, huyu anaitwa Joe na alikuwa hana kazi, amekaa muda mrefu kweli juu. Hii ni ukweli, naongea ukweli. Na alikuwa hana kazi na nilikuwa nampigia kelele sana atoe pesa, kwa sababu katika watu ambao ninatania huyu mmoja wapo. Kwa hiyo nilikuwa namwambia kiutani, lakini nilikuwa namwambia ukweli. Akanitumia riziki yake ndogo, siwezi kuitaja kiasi gani, akatuma. Tukapiga dua kidogo. Alikuwa hana kazi, anatafuta kazi. Lakini jioni ile ile alonitumia ile pesa, kuna mtu akamtumia 150,000. Na siku hiyo hiyo akapigiwa na watu wawili simu, akaambiwa kuna sehemu kuna kazi. Tukasema alhamdulillah. Kupitia sadaka yake aliotoa, lakini ameitwa sehemu mbili akasikilizie kazi na amepata 150,000. Na alivyopata hiyo akaongeza nyingine. Yani alitoa mara kwanza, alivyotumiwa ile akasema mimi naongeza. Akatoa nyingine.
Hakuna uchoyo.
Kwa hiyo hili ni jambo moja hapo tu.
Naipeleka.
Ni jambo moja hapo tu la mfano. Kwa hiyo kuna wengine vile vile ambao hawana kazi na wanahitaji kazi, lakini kupitia sadaka yao hii waliotoa, Mwenyezi Mungu aende akafungulie na akazidishie.
Inshallah. Amin, inshallah.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Watazamaji wa Alpha Dream Media, leo tuko Mpendae katika kituo cha watoto yatima kama unavyoona Asalam Orphan Center. Tuko na watu wa hoteli ambao wamekuja kutoa sadaka zao kwa watoto hawa. Tunaomba tuzungumze nayo maswali machache, tujue machache kutoka kwa. Karibu dada, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Sharida Gibson Magege, ni mwanahotelia.
Okay, leo kitendo kilichofanyika hapa ni kikubwa, sijui hili wazo mlilipataje yani?
Ni kawaida yetu, sio mara ya kwanza au ya pili au wala sio mara ya mwisho. Kwa hiyo tunakaa baada ya muda fulani tuna arrange na tunatembelea vituo maalum, sio yatima tu, hata kwa wazee pia huwa tunaenda.
Oh, interesting. Kwa kweli mimi sikujua, si kwamba ni mara ya kwanza wamekuja hapa, ni kitu ambacho ni mwendelezo, huwa wanakifanya mara kwa mara, wanatembelea watoto yatima, wanatembelea wazee na watu mbalimbali. Na hili jambo mmekuwa mlifanya kwa muda gani sasa?
Miaka 4 inafika.
Miaka 4 muda mrefu sana. Inapendezana tamaduni ya kisi. Na ni changamoto gani labda mnakuwa mnakutana nazo, na au labda ili jambo pia linahusikana na watu wengine wa nje au ni watu wa hoteli tu peke yao?
Sana sana ni hoteli tu, na changamoto kama ilivyo kawaida ya binadamu. Huwezi, utakachokianzisha sio kila mtu atakipenda. Kwa hiyo na kutoa ni moyo. So, unaweza kuwa na pesa lakini sio mtoaji. Unaweza kuwa na kidogo hicho hicho unataka kugawana na jamii. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, kulichukulia umuhimu.
Jamani, tunawashukuru sana. Labda dada kama ana neno la ushauri kwa watu wa Zanzibar au wafanyakazi walioko Zanzibar, si hoteli tu, kwa sababu kuna wafanyakazi wanafanya kazi ofisini na wengine labda wanaweza kuguswa na jambo kama hili. Je, ni vipi wanaweza kufanya? Uambie.
Ushauri wangu ni tuikumbuke jamii kwa chochote tunachokipata. Sadaka zetu ndio zitakuwa rahisi kufika kwa Mungu.
Ni kweli, asante. Hata maandiko matakatifu yanasema toeni kwa wahitaji.
Kabisa kabisa.
Asante sana dada. Karibu. Salamu mpendwa wa Alpha Dream Media, tupo Mpendae Mall leo katika kituo cha Asalam Orphanage Center na tuko na msimamizi wa kituo hichi. Tunaomba jitambulishe, anaitwa nani na atupe kidogo kujua kuhusu kituo hichi.
Salamu alaikum, kwa jina naitwa Khairat Juma Nyange, ni msimamizi wa kituo cha Salam Orphan Center. Kituo chetu tumekianza, nikupe nitoe story fupi kinini, okay. Tumekianza kwa mwaka 2018 mpaka sasa. Tulianza na watoto 4, kwa sasa hivi tuna watoto 40.
Oh, sasa hivi kuna watoto 40 na wako na umri gani, wakubwa wadogo?
Tulianza na watoto ambao wana miaka kuanzia miaka 4 mpaka sasa hivi watoto wana miaka 13.
Jamani, tumesikia kwamba katika kituo hichi kuna watoto mpaka miaka 13 na wako hapa wanalelewa na wanatunzwa. Sasa msimamizi, tungependa kujua hawa watoto wanakuwa wanaletwa na wazazi wao.
Au mnaenda mtaani mnawatafuta? Kwa sababu kuna wengine labda watoto wako mtaani hawajui waelekee wapi, labda kuna watu wanawaona wanatamani kuwasaidia, ungetusaidia kujua zaidi hivyo.
Okay. Kiukweli watoto hapa waliokuwepo kwanza ni ambao hawana baba, hawana mama, na wengine hawana mama tu, wengine hawana baba tu, na wengine tuliokuwa nao ni mazingira magumu. Na watoto kwa kule wengine wanaletwa, wanaopita tu wanaona pana kituo, mtu anakuja, mimi maisha yangu siwezi kuishi naye mtoto, mazingira yangu nilokuwa si mazuri, na sina mume, sina nini, kwa hiyo tunapokea mtoto. Na vile vile sometime tunakuwa tunatembea sehemu mbalimbali, tunakuta mtoto unakuta analia peke yake, wewe vipi, umekutwa na nini? Sina baba, sina mama, sina pakula. Sasa tunasema wacha mtoto tumchukue tumuhifadhi, lakini tunakwenda kupitia na sheria. Lazima tupeleke serikali, huyu mtoto tumempata hivi, je, tunaruhusiwa kumchukua kukaa naye ama tunafanya vipi? Hivyo ndo tunavyofanya, wengine wanaletwa.
Asante sana. Kama tulivyosikia kwamba watoto ndio hivyo wanakuja nini. Na je, labda kuna wafadhili wanakuja wanafadhili au ni mtu binafsi tu anapambana mwenyewe?
Kiukweli changamoto zipo nyingi sana kupitia hawa watoto, ila tunashukuru sana watu wanakuja na kupata misaada ni sisi wenyewe tu binafsi. Kama hivyo wanakuja mtu tu, mimi na chochote nasaidia kuhusu watoto, ni hivyo yani. Lakini kupata ile kama NGO yenyewe ni mambo ya serikali, tumepata labda ufadhili mkubwa, bado hatujapata. Ni hii tu misaada midogo midogo inatusaidia.
Kwa hiyo hapa inakuwa tu ni nyie binafsi na watu tu wa mashirika mbalimbali wanaojitolea kama hivi, kama tulivyoona leo walivyokuja hotelia.
Kama mahotelia kama vile wanakuja wanaleta wazungu, wanasikiza changamoto zetu, wengine wanatusaidia, wengine ndio hivyo maneno tu, wanakuja na kuondoka.
Sawa, asante sana. Mwisho kabisa tunaomba kutambua, labda kwa mfano kuna watazamaji wengi wanatazama kipindi hiki, wakitaka labda kusaidia, kuguswa kwa namna moja ama nyingine kusaidia, wafanyeje?
Wapenzi watazamaji, mkihitaji kuja katika kituo chetu mtakuja tutataja namba 0777 0778 43 39 62 au 0777 00 77 87. Tuko Mpendae Zanzibar kwa Turki.
Asante. Naam, hapa tuko na mmoja kati ya watoto ambao wako katika kituo hichi cha Asalam Orphan Center. Tutazungumza naye mawili matatu juu ya kituo hichi. Tunaomba tuambie, mtoto mzuri, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Mohamed. Upo kwenye kituo hichi ya? Kwenye kituo hichi umekuja una muda gani?
Kama miaka 5.
Miaka 5. Na katika miaka 5 hiyo umejisikiaje kukaa hapa?
Nimejisikia vizuri.
Mnakaa kama familia? Ni vizuri, una enjoy. Na labda ni nini ungependa kitendeke ili uenjoy zaidi kukaa hapa? Kuna kuwa na michezo mbalimbali. Labda mtu akitaka kuleta mpira, akitaka kuleta kitu kwa ajili ya michezo. Wewe si kuna masomo hapa pia ndio? Unapenda kusoma nini?
Kiarabu, dini, hesabu, geography.
Geography. Na ukikuwa mkubwa unatamani uje kuwa nani?
Nataka niwe mfanyakazi wa benki.
Mfanyakazi wa benki, mhasibu. Na hesabu inapanda vizuri. Na unaisoma vizuri. Unajisikiaje ukiwa hapa na walimu ni marafiki na nini?
Najisikia vizuri
sana. Haya, mtoto mzuri. Asante sana Mohamed.